Karibu tena mpendwa mtazamaji, niweze kukaribisha katika kipindi chako cha vikao vya Ramadhani, ikiwa leo tunafunga siku ya 20 katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ama siku 19 kwa wale ambao walianza kwa kuchelewa. Kama kawaida yetu, kipindi chetu kitakuwa na sehemu mbili na tutakuwa na mgeni wa kwanza pamoja na mgeni wa pili. Mgeni wa kwanza bado yuko tayari katika studio. Kwanza nianze kutoa tahadhari zangu kwa sababu ya kuweza kuchelewa katika muda huu mdogo. Tulipata tatizo kuhusu ufundi na imeweza kutatulika hivi. Tuko nawe. Kabla tujaendelea, leo tutazungumzia mada muhimu kama vile mnavyoelewa, tukiwa tumefunga siku ya 20, tunaanza 10 ambazo ni zile za mwisho na ambazo zina umuhimu wake fulani katika siku hizi 10 za mwisho. Zina siku moja peke yake ambayo imetajwa mara nyingi na ambayo ni muhimu sana katika siku 10 hizi, si katika siku 10 hizi peke yake, lakini katika mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani. Kwanza tuweze kumkaribisha mheshimiwa na mgeni wangu hapa wa leo. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama vile nimeweza kuzungumzia, tutazungumzia leo siku 10 za mwisho na inayo siku yake moja ambayo ni special na inaitwa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri watu wameizungumzia mara nyingi kwa wingi kwa ujumla, lakini tuko wachache ambao huwa saa zingine tunaielewa, tusipokuwa tunafikiria tu ni siku tu, siku kama zingine. Tuanze kwanza, Lailatul Qadri ni nini?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama tukija moja kwa moja katika mada yetu ya leo ambayo kuwa ni Lailatul Qadri. Yani tukizungumzia nini Lailatul Qadri kama ilivyoelezwa katika Qur'ani takatifu, Allah Jalla waala mwenyewe ameielezea kwa kusema inna anzalnahu fi lailatul qadr, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kabla hatujafika huko, samahani, Lailatul Qadri maana yake nini?
Naam. Naam. Lailatul Qadr ni usiku wenye cheo au ni usiku ambao kuwa umechaguliwa, ndani yake muna kheri ambazo kuwa Allah ameziweka, huo tofauti na siku nyingine.
Tofauti na siku zingine.
Hiyo ndio Lailatul Qadr, au kwa tafsiri ndogo ni Lailatul Qadr ni usiku wenye makadirio ambayo kuwa Allah kakadiria mambo mengi ndani yake.
Naam, kabisa, ni usiku fulani ambao umechaguliwa.
Hakadha huwa Lailatul umechaguliwa na Allah Jalla waala, ambayo kuwa ndani yake Allah kaweka makadirio yale mambo ambayo kuwa yeye mwenyewe anataka yafanyike au yatendeke katika usiku ule.
Twende sasa katika
Naam. Ama katika Qur'ani namna gani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyoeleza kiujumla siku hii au usiku huu, Allah Jalla waala yeye mwenyewe ameelezea kwa kuileta sura mzima, kuita Suratul Qadr, ambayo kuwa imeeleza uhalisia na utukufu wa siku hii, kama Allah Jalla waala mwenyewe alivyoelezea, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr ila akhiri sura, kwamba hakika tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo au usiku mtakatifu.
ndio
Kwa hiyo jambo la mwanzo tunalolipata au kuweza kulielewa katika siku hii ni kwamba ni siku maalum Allah Jalla waala kaichagua na kaiweka, kaispecialize kwamba ni siku ambayo kuwa jambo la kwanza kateremsha ndani yake Qur'ani takatifu, kama walivyoeleza wanachuoni na watafsiri kama Ibn Abbas kwamba imeteremshwa Qur'ani takatifu jumla, yani kwa pamoja yote kutoka katika Lauhil Mahfudh ila Baitil Izza min asfi samai dunya, kwamba Allah Jalla waala.
Qur'an. Wengi wanaotusikia wanazungumza Kiswahili.
Naam, kwa hiyo Allah kaiteremsha Qur'ani kutoka katika Lauhil Mahfudh, ubao maalum Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kuwa kaihifadhi Qur'ani, kwa ileta kwa ujumla, imeteremshwa kwa ujumla mpaka katika Lauhil Mahfudh ila Baitil Izza, yani ipo katika wingu wa dunia. Hapo Qur'ani imewekwa, badala yake ikateremshwa kidogo kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23 kulingana na matokeo ambayo kuwa yanatokea. Kwa hiyo kupitia usiku mtakatifu huu Allah Jalla waala ndio kaiteremsha Qur'ani kutoka katika sehemu takatifu ambayo kuwa imehifadhiwa mwanzo kutoka kwake katika ufalme wake mpaka kaiweka katika wingu wa dunia. Na maana katika usiku huu imepata sharaf au utukufu wa kwamba imechukuliwa maneno ya Allah matakatifu katika usiku huu. Kwa hiyo vile vile Allah kaichagua siku hiyo na kaipa sifa Kwamba ni siku mzuri kutokana na moja kati ya sifa ambazo kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipa siku hii.
Ndio, tuna muda mfupi sana. Sasa itabidi tuende haraka haraka. Unajua tukisikiza sote kuwa Qur'ani imeshuka katika usiku mmoja, pia tena eti Qur'ani imeshuka kwa mtume siku miaka 20, kidogo zinatusumbua mtu wa kawaida ambaye haelewi. Ni vipi imeshuka Lailatul Qadri na ni vipi imeshuka katika miaka 20 na mtume? Je, kila hizi miaka 20 zile Qur'ani ilivyoshuka kwa mtume ilikuwa inashuka siku za Lailatul Qadri peke yake?
Amna kuteremka, kwa sababu tulipozungumzia kwamba Qur'ani imeteremka katika usiku huu mtakatifu, yani huu usiku umechaguliwa special, ni siku maalum ambayo kuwa hii siku hii ndio Qur'ani ilitoka katika, tumesema katika Lauhil Mahfudh, ni ubao maalum, ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ni ubao mtakatifu ambao kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni sehemu Allah kaihifadhi maneno yake matakatifu tayari hapo mpaka ikaletwa katika samau dunia, Baitul Izza ambayo kuwa ipo katika samau dunia, wingu wa dunia.
Ndio. Ambayo ni nini? Lauhul Mahfudh ni nini? Kabisa.
Hapo ndio Qur'ani imewekwa yote.
Oh.
Badala yake
Maana kama nimekuelewa, kuna sehemu mbili
kuna sehemu mbili ya uteremsho wa Qur'ani, kwa Qur'ani, naam,
ya kuteremka kwa Qur'ani. Sehemu ya kwanza Mwenyezi Mungu kaiteremsha yote kamili kutoka sehemu yake kule la enzi mpaka hapa wingu wa dunia, ambayo ilishuka yote kwa ukamilifu.
kamili kutoka Lauhul Mahfudh, naam, katika wingu wa dunia, naam, ilishuka yote Qur'ani,
Na hiyo siku ndo tunakusudia kwa ndo ilikuwa siku ya Lailatul Qadr.
na ndio ilikuwa ni siku ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo siku hiyo ndio ikapata.
Aha, na sehemu ya pili sasa
Na siku ya pili, na sehemu ya pili ni kutoka katika samau dunia kuja katika duniani hapa ambayo kwa kateremshiwa mtume kama ni wahi, na hii ilichukua kwa muda wa miaka 23 na ilikuja kulingana na matokeo.
ndio ilivyokuja polepole sasa.
Kuna kuja hili na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezewa, ina maana inakuja kulingana na matokeo.
Aha.
Kwa hiyo Lailatul Qadr imepata sifa na cheo.
Ndiyo.
Miongoni mwa sababu moja ni kwamba Qur'ani takatifu iliteremshwa katika usiku huu kwa ujumla kutoka katika Lauhil Mahfudh mpaka katika sehemu hiyo ambayo kuwa ni umma.
Umezungumza moja mwa sababu, kuna sababu zingine
Zipo sababu nyingi ambazo kuwa zimepelekea kuitwa Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr. Na
Sababu ya pili ni kwamba Allah Jalla waala kaipa utakatifu siku hii kwamba wanateremka malaika kutoka mbinguni kuja katika dunia, kuja kuwafunika waja wake, waja wa Allah ambao kuwa wapo katika dunia, ambao kuwa wanafanya ibada kama Qur'ani ilivyoeleza katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha.
ndiyo.
Kwa hiyo malaika wanateremka katika usiku huu, wanakuja katika dunia, katika vikao na masajid na katika sehemu zozote ambazo kuwa watu wanamtaja Allah Jalla waala, na wanakuja kuwaombea dua waja wa Allah ambao kuwa wanamtaja Allah, ambao kuwa wako katika ibada tofauti. Na hapa hazikuchaguliwa kwamba ni ibada fulani ya kuswali tu kama tulivyozoea kwamba sisi tunajikita zaidi na kwenye swala.
Ndiyo, ndiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katufahamisha zaidi, na zaidi ziko hadithi ambazo kuwa zimeelezea katika ibada ambazo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Samahani, kabla hatujafika hapa, nina kasoro kwanza hapa ambayo bado mimi mwenyewe sijaeleza. Unazungumza kuwa katika sababu zingine za Mwenyezi Mungu kuita Lailatul Qadri si Qur'ani peke yake, yani ndani mwake malaika wanashuka pia, ambayo inazungumza tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri.
Naam. Naam. Naam.
Sasa huwa mara nyingi, je, malaika kushuka si sababu ya hii siku ya Lailatul Qadri Qur'ani imeshuka, ama ni jambo tofauti na kushuka kwa Qur'ani ndani ya usiku huu?
Hawa malaika wanashuka kwa sababu ni siku special ambayo kwa Allah Jalla waala kaichagua vile vile na kawapa nafasi malaika ya kuteremka kuja katika uwingu, katika.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Je, malaika wanashuka hii siku ni sababu Mwenyezi Mungu ametaka washuke? Samahani, nakusudia sababu mbili hapa. Kuna kushuka kwa Qur'ani na kuna malaika pia kushuka ardhini. Je, si sababu ya Qur'ani imeshuka siku hii? Sababu Qur'ani katika Uislamu ndo kila kitu, tunajua sote na kila Muislamu anaelewa.
Naam.
Si sababu ya Qur'ani kushuka ndio Mwenyezi Mungu amejalia pia aonge au malaika washuke siku hii, utukufu uwe ni wa Qur'an, na kisha ule utukufu wako wa Qur'an ndio umesababisha Mwenyezi Mungu ashushe pia na malaika.
Naam. Naam.
Ama malaika wameshuka peke yao,
Hizi zipo kutokana na sababu zina kushuka kwa Qur'ani inakuwa ni sababu pia, lakini pia kuna sababu nyingine ambazo kwa malaika wanateremka.
tofauti na ndiye.
Sababu kuu kwa sababu tayari Qur'ani imeshateremka kwamba ni kielelezo kipo katika dunia. Kwa hiyo wanadamu wataweza kuifanyia kazi malaika kama ilivyoelezwa katika Qur'ani katika sehemu nyingine kwamba malaika wanateremka. Kwanza tukizungumzia kuteremka kwa malaika, sio kwamba wanateremka katika usiku huu tu peke yake. Hata siku nyingine malaika wanateremka katika dunia kama zilivyokuja hadithi.
Hapana, ndio. Tumeambiwa kila siku kila siku katika usiku wa tatu wa jioni Mwenyezi Mungu anashuka ili asikize wito wa waja wake.
Naam. Naam. Waja wake.
Naam.
Naam. Sasa tukielezea kuteremka kwa malaika katika wingu, katika dunia, kwamba malaika wanateremka siku hiyo special, waruhu fiha, kwa maana wanateremka na Jibril. Lakini tukizungumzia kuteremka wa malaika katika siku hii, hatuwezi kuispecialize, yani kuihusisha siku hii peke yake.
Ndiyo, na Jibril.
Malaika wanashuka katika siku nyingine kama zilivyokuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba malaika wanateremka katika dunia na wanatafuta halakati, sehemu ambazo kuwa Allah anatajwa, watu wanasoma Qur'ani na kumtaja Allah kwa wingi. Baada yake wanawazungumka tayari, wanazizunguka zile halakati na kuombea watu wale. Lakini
Maana kushuka kwa malaika siku hizi si sababu, hailinganishwi na kuwa Qur'ani imeshuka ule usiku pekee.
peke yake basi hailinganishi kwa hilo tu kwamba malaika kuteremka tayari hapo kama ni kazi zao miongoni mwa kazi, lakini siku hii inakuwa huteremka zaidi pamoja kufungamanishwa na Jibril kama ilivyokuja waruhu fia, na Jibrili huwa pamoja na watu, kuonyesha kwamba siku takatifu na ni siku kubwa mpaka Jibril alayhi salam kuteremshwa, kwa sababu Jibril kazi yake alikuwa akiteremka na kuja kuleta wahi kwa mitume, lakini saizi mitume haipo tena.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo Jibril anateremka katika usiku huu kama ni nafasi au ni siku maalum ambayo kuwa Allah kaijaza baraka ndani yake kama alivyoeleza katika Qur'ani takatifu Allah Jalla ala katika sura hii Suratul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr.
Ndiyo.
Tayari hapo kwamba usiku huu wenye cheo au usiku mtakatifu ni bora kulikoni miezi 1000.
Miezi 1000.
Wanachuoni wakati wanaitafsiri aya hii kwamba usiku huu ni bora kulikoni miezi 1000 kivipi? Yani mpaka usiku huu ukafadhilishwa hivi. Mujahid alayhi salam, Mujahid radhiallahu anhu katika kuitafsiri anasema siyamuhu ay a'maluhu au amaluhu wa siyamuhu wa qiyamuhu, kwamba amali zake katika usiku huu, funga zake katika siku hii, kisimamo
Funga zake vipi na itakuwa ni usiku?
hadi tunaingia katika funga katika mwezi wa Ramadhani kuanzia mchana wake jioni yake.
Sifa ya Ramadhani. Naam.
Tayari hapo sifa Ramadhani imekuja katika sifa ya Ramadhani.
Ndiyo.
Qiyamuhu, kisimamo chake, na kama walivyoitafsiri wanachuoni kwamba qiyamuhu bi maana salatu tarawih, sala ya tarawih, kama walivyokubaliana wanachuoni kwamba ni bora kulikoni amali nyingine yoyote ambayo kuwa itafanyika katika miezi 1000 mingine, kati ubora wa siku hii ambayo kuwa inafanywa ibada katika usiku huu au katika siku hii.
Kabisa. Ndiyo.
Lakini vile vile Jalla waala akachagua siku hii kutokana na kuisifu kama alivyoelezea salamun hiya hatta matla'il fajr,
Matla'u al-fajr. Naam.
kwamba maana salamun hiya hatta matla'il fajr, kwamba katika usiku huu kuna amani mpaka yanafika mapambazuko ya alfajiri, kama tulivyoeleza kwamba ni usiku ambao kuwa Allah Jalla waala kateremsha malaika, ambao kuwa malaika wamezunguka halakati ambazo kuwa watu wanasoma Qur'ani.
Usiku, samahani, usiku mpaka utakapopambazuka alfajiri inaanza lini?
Hii ni kutokana na baada ya maghribi, kama maghribi ambayo kuwa kuingia kwa kama walivyoelezea katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaingia katika usiku wa macheo kama walivyoeleza baadhi ya wanachuoni kwamba kuanza kufika, kwa sababu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihdini ihbisu ai itlubuha fi ashri al-awakhir, kwamba tuitafute mwishoni mwa masiku ya 10 la mwisho.
Baada ya magharibi. Maanake swala ya magharibi yenyewe iko ndani ya Lailatul Qadr. Ndiyo. Ndiyo.
Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema lailatul witr, tayari hapo 10 la mwisho katika lailatul witri, siku za witri 3, 21, 23, 25 na 27 na 29.
Na 29.
Katika na hadithi ya Ka'b bin Malik radhiallahu anhu, yeye ameweza kuelezea uhalisia na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kukutilia mgogotezo kati ya siku hizi ambazo kuwa ameeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anasema kwamba nimeonyeshwa usiku wenye cheo tayari hapo Lailatul Qadr, lakini fa aiqadhani ahli baadhi ahli akaniamsha mmoja kati ya watu wangu tayari, fanasituha au fanasituha, nikaisahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihtabisu au itlubuha fil ashri al-awakhir, itafuteni katika mwishoni mwa 10 la mwisho.
Tayari hapo, au itafuteni katika siku 10 za kumi la mwisho la Ramadhani.
10 za mwisho. Ndiyo.
Kwa hiyo kupitia hadithi hii zinaonyesha kwamba hii Lailatul Qadr inapatikana katika mwisho tayari hapo mwa Ramadhani, yani kuanzia siku 10 za mwisho Ramadhani. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutufafanulia ni katika siku za witri za miongoni mwa siku hizo, kama alivyoeleza Ka'b bin Malik kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimhamasisha zaidi tayari katika usiku wa mwezi 27, mpaka yeye mwenyewe akasema hakika mimi naijua ni siku ya 27, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinihamasisha sana katika usiku huu, katika siku ya 27 bila kukuwa na uhakika, lakini yeye mwenyewe alitia yakini kutokana na ile hamasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimhamasisha katika usiku ule.
Katika siku hizi bila kukuwa na uhakika, lakini ndiyo.
Kwa hiyo Jalla waala alipoutaja usiku huu kwa kusema ni salamun hiya hatta matla alfajr, kwamba ni amani katika usiku huu mpaka mapambazuko yanapofikia mapambazuko ya alfajiri. Wanachuoni walipoitafsiri kama Mujahid wa Imam an-Nawawi kwamba salamun bimaana la yanzilu fiha ash-shaytanu au la yastati'u ash-shaytanu an ya'mal fiha su'a, kwamba hawezi sheitani kufanya ubaya wowote katika usiku huu tayari hapo, wala ya'mal fiha aida, wala kufanya uovu au tatizo lolote katika usiku huu.
Lakini shetani siku hizi anafungwa.
Naam, sheitani wanafungwa, lakini pia katika usiku huu kuna amani kiasi ambacho kwa sheitani yeye mwenyewe hawezi kufanya ubaya wa aina yoyote wala kusababisha gonjwa lolote.
Shetani siku hizi anafungwa.
Ina maana kupitia siku hii Allah Jalla waala kaiweka amani, kaiweka utulivu katika usiku huu ambao kuwa Allah Jalla waala kateremsha amali zake au kateremsha malaika wake wanakuja kuwazunguka waja wake na kuwatakia maghfira na amani katika usiku huu.
Kama unavyozungumza kuwa ni siku ambazo hizi ni siku za witri, ndo Mwenyezi Mungu katubashiria kuwa ni hizi siku za witri ndo mara nyingi Lailatul Qadri inapatikana ndani. Lakini mimi ninahofia mimi binafsi kuwa wale ambao watakuwa wanatusikiza saa hizi waweze kufocus katika hizi siku za witri, ndo wanafanya ibada zaidi, na hizi siku zingine wanashindwa kufanya. Hofu yangu ni ipi? Unajua siku hizi kuna matatizo ya kutokujua mwezi umetoka lini, mwezi haukutoka lini. Kuna uwezekano wale ambao wanatuambia wameangalia mwezi hawakuangalia vizuri, hawakuangalia vizuri. Mfano mwezi ulitoka jana, sisi tunaanza kesho yake.
Naam.
Sasa kuna makosa huko mbele. Utafikiria huko unasoma, huko unafuatilia witri, lakini kiuhalisia si ule witri. Haone si vizuri watu wafuatilie hizi siku zote ili wasiweze kukosa hili jambo.
Naam, na hapa ndo maana tukahitaji hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iltamisuha fi ashri al-awakhir, kwamba tuitafute siku hii mwishoni mwa siku 10 hizi za mwezi wa Ramadhani, za 10 la mwisho.
Ndiyo. Za mwisho.
Kwa hiyo kupitia siku hizi mtu ambazo kuwa ataweza kujikita zaidi, na maana biidhnillahi taala anaweza kuidiriki siku hii, kama alivyosema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kwamba mtu ambaye kuwa anahitaji basi ajitahidi kuzunguka, bimaana aswali au afanye ibada zaidi katika siku zote hizi ambazo kuwa zimewekwa, na ndio bora zaidi ili kuepusha ule mvutano wa miezi.
Ndiyo, siku 10, yeah, kabisa. Na ndo bora zaidi. Mvutano kabisa.
Lakini uhakika kila mtu anajua namna gani uandamo wa mwezi wake umekwenda, na Allahu alam siku gani Allah anaipitisha nini Lailatul Qadr, yeye mwenyewe ndo anajua zaidi. Lakini sisi tulichotakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kujikita na kufanya ibada katika kumi hili la mwisho zaidi, sio kwamba makumi mengine tuyaache, lakini hili ndio tunazidi, kama ilivyokuja katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa akijitahidi zaidi tayari katika kumi la mwisho na akiwaamsha watu wake, bi maana ahli zake, ili waweze kufanya ibada pamoja katika kumi hili.
Zaidi, yes, zaidi. Ndiyo. Katika miezi. Tukumbushe kwanza kama katika mwezi Ramadhani Mtume alikuwa anazidisha kwanza ibada, lakini ilipofika siku 10 za mwisho alikuwa anazidisha maradufu.
Naam. Naam, alikuwa akizidisha zaidi mpaka hadithi ikaja kwamba tayari hapo alikuwa akijitenga na wake zake, shadda mizarahu, tayari hapo, wa aiqadha ahlahu, alikuwa akikaza tayari hapo izari yake, lakini vile vile akiwaamsha watu wake.
Kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi hili alikuwa hata akikaa itikafu, bimaana anajitenga na watu wake nyumbani, kwa sababu isiwe tena kukaa na wake zake na kufanya, ilikuwa anajikita na mambo ya ibada tu. Kuna mtu akikaa itikafu kama ilivyoeleza Qur'ani kwamba hana tena ile nafasi ya hata kucheza na mke wake, hana nafasi hiyo, na maana yeye anakuwa na kajitenga. Maana itikafu bimaana ni kujitenga na hali za watu na kubaki na kujikita katika masala ya kiibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi hili alikuwa akijikita zaidi na ibada, na alikuwa akikaa itikafu ili zaidi aweze kupata ule muda mzuri wa kuweza kufanya ibada kwa wingi, na hususan kudiriki katika hali hii.
Kabisa. Ndio tuzungumzie huu umuhimu wa itikafu siku hizi. Unajua ukikaa ndani ya itikafu una urahisi zaidi wa kuweza kuidiriki hii siku ya Lailatul Qadri.
Al-Qadr.
Naam. Kwa wale ambao hawana kazi siku hizi, ni siku muhimu za kuweza kujitenga, kuweza kuchukua nafasi hii na kuweza kwenda itikafu ili upate chance ama uwe na urahisi zaidi wa kuweza kuidiriki siku hizi
Naam. Tukizungumzia masala ya kuweza kuidiriki kupitia itikafu, kuidiriki siku hii kupitia itikafu, hili ni jambo zuri zaidi na linaweza kumpa mtu nafasi mzuri, kwa sababu itikafu, wakati ukiingia katika itikafu na ukaweza kunuilia, yani kuweka nia ya kukaa itikafu, ina maana kwa muda wote wewe unahesabiwa uko katika ibada, na malaika wanaposhuka tayari hapo huwatakia amani watu wote ambao kuwa wako katika ibada ile.
kabisa. Ndio watakukuta ndani ya ibada.
Ina maana siku hii ikiwa Allah ataidiriki kupita kuwepo, ina maana wewe kakudiriki uko katika ibada, ina maana ibada yako ile ni bora kulikoni miezi 1000. Hata kama muda ule utakuwa umechukuliwa na usingizi, ina maana usingizi wako ule utakuwa uko katika ibada. Ina maana kwa muda ule mwanadamu ana chance nzuri au ana nafasi nzuri ya kuweza kuingia katika waja wa Allah ambao kuwa wataweza kupata nafasi nzuri kabisa na kuweza kudiriki siku hii takatifu, naweza kupata zile amali au thawabu za siku ambayo kuwa ubora wake au amali ya siku hii imeweza kuzidi amali nyingine ambazo kuwa zitafanywa tayari katika miezi mingine 1000.
Unajua watu kawaida huwa wanazungumza hili jambo, na kisha kawaida yetu sisi binadamu huwa kitu ambacho tunakisikia kila siku kinakaririka, huwa kinakuwa kama vile hatukichukulii umuhimu vile kama kila siku. Unajua watu siku hizi wanalalamika kuwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu kila siku, namuomba kila siku, lakini sijibiwi mahitaji yangu. Sasa umepewa fursa hii mara moja kwa mwaka, mara moja katika mwezi huu ya kuweza kufanya ili uweze kusikilizwa mahitaji yako yote na yaweze kujibiwa bila matatizo. Mazuri yake ama matendo utakayoyafanya mle ndani ni bora kuzidia miaka 30 ama miezi 1000.
Naam. Kwanza tukizungumzia watu ambao kuwa wanasema labda hawajibii, kwanza ni siku 10.
Ni siku 10 peke yake.
Kwanza tukielezea ubora wa siku hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadan, man qama Lailatul Qadr tayari imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Katika ubora wa siku hiyo, yoyote ambaye kuwa atasimama katika Lailatul Qadr usiku huu tayari kwa iman, al-iman bimaana tasdiqan biyaqini bi anna hadha al-amru haqq, kuwe na tasdiki katika yakini yake kwamba hili jambo ni la haki na lipo Allah subhanahu wa ta'ala kalijalia, wa ihtisaban vile vile kwa kutaraji tayari hapo kwamba hili jambo nalifanya kwa ajili ya Allah na mimi nipate malipo, kuwa na ikhlasi ya kile ambacho kuwa unakifanya tayari hapo, basi utasamehewa madhambi yako ambayo kuwa yametangulia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo lazima kuwe na sharti ambazo kuwa mwanadamu lazima azifate, kwa sababu tunaweza kuwa tunafanya lakini tunaenda pale na mimi nionekane kwamba leo nimekuja kuswali na tena ukitoka leo nimeipata kwa sababu nilikuwemo ndani msikitini, unaanza kuwasifia watu tayari hapo, kwa sababu wewe kwa sababu tayari wanachuoni ambao kuwa wameweza kuzielezea dalili za Lailatul Qadr tayari hapo.
Unaangalia ubora wa jambo. Ndiyo.
Ina maana na wewe siku ile watu wakiweza kueleza kwamba siku fulani inaweza ikawa imo, wewe unaanza kusifia, da, siku ile nimeipata bwana, siku zote sijaswali lakini ile nimeswali na nimeipata, kwa hiyo mambo yangu yote yashika sawa tayari.
Na hapo ndo kunakuja kasoro hapa sasa.
Wewe na sasa
Hili si jambo la kuweza kutangaza. Hili ni jambo lako baina wewe na Mola wako, kuweza kuchukua fursa ambayo Mwenyezi Mungu akupatia na kuweza kuitumia, na si kutangaza kwa watu wote.
lisije wewe na Mola wako kakupatia, sikutangaza kwamba wewe mwenyewe tayari ukaanza kujitangazia, na hakuna anayejua kwamba mimi ndio isipokuwa Allah.
Na hakuna anayejua aliyeidiriki kwanza, sababu mtume kafichwa.
Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kafichwa siku hii, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katuwekea tayari baadhi ya tu vitu ambavyo kwa tunaweza kuvitumia hadi na sisi nafsi zetu zikawa na utulivu wa kuweza kukitafuta kile kitu.
Yes. Ndiyo.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio anatia taufiki kulingana na jitihada za waja wake, namna gani umejitahidi kuweza kufanya ibada kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa, tumeshazungumza ya kutosha kabisa, na aliyesikia huwa amesikiza. Kinachobaki hapa ni kuweza kujitahidi, kuweza kuweka moyo wako na nia yako ikhlas kwa Mwenyezi Mungu aweze kukujalia uweze kukutana na siku hii, na hata baada utakapoikuta siku hii hujui uliikuta vipi, basi aweze kusaidia uweze kuikuta, na isiwe ni kama jambo la kuweza kuwatangazia watu na mania ya kuweza kuonekana kwa na wewe ulidiriki siku hizi. Basi tutaweza kukutana katika kipindi kingine, lakini kwa muda huu tumemaliza na sehemu ya kwanza ya kipindi hii. Tutaweza kumwacha Sheikh na kuweza kumkaribisha mgeni wetu wa pili ili tuweze kuendelea na mada yetu hii ya Lailatul Qadri katika sehemu ya mashairi inshallah.
Na katika daraja nyingine mitume wamepawa annahum yukhayyaruna inda almauti, mitume akija malakul maut huja kumuuliza na kumtaka shauri, wataka kwangu kutaka nikutoe roho au hutaki? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume ni kiigizo chetu chema kwetu sisi, kwa yule ambaye atarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho na kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi. Min akhlaq al-anbiya alayhim salatu wassalam annahum asra'u an-nasi fi fi'li al-khairat, tabia za mitume kwamba wao ni watu wepesi zaidi na ni watu ambao wako mbele zaidi kushinda watu wengine kufanya mambo ambayo ni ya khairi. Vile vile katika faida na katika matunda ya kufuata tabia za mitume ni ziadatul imani billahi, ni kwamba wewe unazidisha imani yako. Wal iman yazidu wa yanqus.
Tumeweza kufika katika sehemu yako ya pili uliyokuwa ukisubiria kabisa, nina yakini, na ambayo tunakuletea mada tuliyoizungumzia lakini kwa shakli ama kwa hali ya mashairi, pamoja na mheshimiwa wangu hapa mshairi Amani. Bila kuweza kupoteza muda, tumeweza kuzungumzia Lailatul Qadr katika upande wa kisheria, mambo gani yanayohusika, ni nini, imefika lini na tunatakiwa kufanya nini. Sasa tumsikie mwenzetu ama mgeni wangu katika hali ya mashairi tunayoifuata katika kipindi hiki kila siku. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, shukrani. Hewa huwa yatunzika, si joto wala baridi. Malaika wanashuka kutoka kwake wadudi, huku wakifurahika kutimiza yao budi. Lailatul Qadiri, usiku ulona kheri, usiku unosifika thamani yake zaidi. Kheri zinazopatika kuzitafuta ni budi, kama ukibahatika wallahi utafaidi. Lailatul Qadiri, usiku ulona kheri.
Katika sehemu hii tumeweza kuangalia kuwa Hakutakuwa katika dalili zake, hakutakuwa jua kali wala mvua kali, itakuwa ni siku ya hewa ya kawaida. Hatuna yakini kama kweli itakuwa hii, lakini ni katika dalili za kuwepo kwa hali hii. Malaika watashuka na kushusha amani mpaka itakapopazuka asubuhi, mpaka tutakapoanza ama mpaka adhana ya alfajiri itakapotolewa. Siku hii ni siku kubwa. Tuendelee mheshimiwa.
Usiku ulotukufu ametujuza manani, tena akaja usifu ilishuka Qur'ani, zaidi mwezi elufu hiyo ni yake thamani. Lailatul Qadiri, usiku ulona kheri, ndani ya mwezi tukufu si mwingine Ramadhani. Mtume katualifu hili kumi la mwishoni, hima kwa moyo kunjufu tukute ibadani. Lailatul Qadiri, usiku ulona kheri,
Ni siku ambayo ndani mwake Qur'ani imeweza kuteremka, Qur'ani ambacho ni kitabu kitakatifu kinachobeba maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inayokuwa ni dalili ama ni nguzo ya Uislamu wote kamili. Umeshuka siku hii ya Lailatul Qadri. Ni kwako kuweza kuifuatilia katika siku 10 hizi za mwisho ili uweze kupata mema na mazuri yote na ukubwa wake wote kuweza kuudiriki katika siku hii kubwa ya Lailatul Qadr.
thamani yake adhimu kama kiwa kheirani, malipo yake matamu hayaelezeki thamani. Hima ndugu Islamu, twapaswa tuwe makini. Lailatul Qadiri, usiku ulona kheri, 21 timamu ama 3 20, 5 7 humuhumu ama 9 akherini. Tujibidishe kiamu, malipo jama peponi. Lailatul Qadiri, usiku ulona kheri.
Imepangwa ni siku tatu, siku ya kwanza, siku ya tatu, ya tano, 7 ama 9 katika 10 za mwisho huu. Lakini jitihadi zako ziweke katika 10 yote ya mwisho ili usiweze kukosa kulingana na ikhtilafu za mwezi kuweza kupambazuka. Ni siku ambazo hautaipata mpaka mwezi mwingine wa Ramadhani, na si mwezi mwingine wa Ramadhani tu, lakini katika 10 ya mwezi wa Ramadhani utakaokuja. Hauja kubaliana na Mwenyezi Mungu kuwa utafika katika siku hizo. Bado kabla hatujafika ama hatujaanza ama hatujamaliza, ni siku ambazo una fursa ya kuweza kuanza ibada zako na kuweza kuipata rehma yake Mwenyezi Mungu. Tunakuomba uweze kutuletea tena yote kamili ili tuweze kufaidika kwa mara ya pili, mwanzo mpaka mwisho.
Hewa huwa yatunzika, si joto wala baridi. Malaika wanashuka kutoka kwake wadudi, huku akifurahika kutimiza yao budi. Lailatul Qadiri, usiku ulona kheri, usiku unosifika thamani yake zaidi. Kheri zinazopatika kuzitafuta ni budi, kama ukibahatika wallahi utafaidi. Lailatul Qadiri, usiku ulona kheri, usiku ulotukufu ametujuza manani, tena akaja usifu ilishuka Qur'ani, zaidi mwezi elufu hiyo ni yake thamani. Lailatul Qadiri, usiku ulona kheri, ndani ya mwezi tukufu si mwingine Ramadhani. Mtume katuarifu hili kumi la mwishoni, Hima kwa moyo kunjufu utukute ibadani, Lailatul Qadiri usiku ulona kheri, thamani yake adhimu kama kiwa kheirani, malipo yake matamu aeleze kithamani. Hima ndugu Islamu twapaswa tuwe makini, Lailatul Qadiri usiku ulona kheri, 21 timamu ama tatu 20, 5 7 humuhumu ama 9 akherini, tujibidishe kiamu malipo jama peponi. Lailatul Qadiri usiku ulona kheri.
Na kwa hivi hatuna mengi ya kuweza kukuelezea ila kuweza tu kukuaga, kuweza kukutakia mchana mwema ukiwa unasubiri kwa kufuturu. Sisi hatuna za zaidi ila kuweza kukuaga na kukutakia kila la kheri kuweza kufata Africa TV. Mimi na timu yote tuliyoko hapa tukikuaga tukikwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.